Haleluya.
Hallelujah.
Mama mmoja alikuja hapa juzi
One mother came here the other day from Majaoni side.
kutoka huko Majaoni, alipiga simu muda mrefu sana.
She called for a very long time.
Mtumishi, nataka nije kwako, uje kwangu fanye nini?
Servant of God, I want to come unto you, doing what to me?
Si wahubiri huko Majaoni tumewatuma huko.
But the preachers in Majaoni, we send them out.
Enda uombewe. Anasema nimeombewa kweli.
Go for prayer. She says, no. I've been praying for truly.
Mwanangu sijui wa miaka 3
I don't know, my child is 3 years old.
amepimwa, ameonekana moyo umefura.
Has been examined. They say the heart is swollen.
Nimeenda kila mahali kwa kila mtaalamu, vimeshindikana.
I've gone everywhere. To every expert, they can't work it out.
Wanasema suluhisho ni kupasua.
They say the solution is only to operate the child.
Sasa mwana mdogo huyu apasuliwe moyo, maana umefura.
Now, such a young child, 3 years old, the heart to be operated, it's swollen, they say so.
Mwana hana amani.
The child doesn't have peace.
Anasema naja.
She says, I'm coming.
Ulienda Majaoni? Nilienda.
Did you go to Majaoni? Yes, I went to Majaoni.
Mna amani nyumbani mwenu?
Do you have peace in your home? Yes, we have.
Mwana hana hatia huyo.
Because the child is very innocent.
Mwana mdogo huyo wa miaka 3 alifanya dhambi gani?
A young child, 3 years old. Which sin has he committed here?
Je, mna amani wewe na baba mtoto?
Do you have peace as parents?
Tuna amani.
Yes, we have peace with us.
Nikajua magonjwa mengine.
I knew some ailments.
Yesu aliulizwa siku moja na wanafunzi wake.
Jesus was asked one day by the disciples.
Kuna mtu ni dhaifu tangu kuzaliwa,
There's one was very weak from the time he was born.
kiwete, ni kipofu tangu kuzaliwa.
A lame person. Blind from the time he was born.
Wakamuuliza, na huyu naye ni wazazi ndio dhambi, ndio wenye dhambi au yeye mwenyewe?
They asked Jesus, and what about this one here? Does it mean the parents are sinful or he himself?
Yesu akasema yeye si mdhambi wala wazazi wake, lakini ugonjwa huu alizaliwa hivi ili Mungu atukuzwe.
Jesus said, he's not a sinner, neither are the parents sinners too. But this sickness born that way, for God to be glorified.
Oh, apone, Mungu atukuzwe.
Okay? That for him to be healed and God to be glorified.
Akapiga simu juzi akasema naja huko Mariakani.
She called saying, I'm coming to Mariakani.
Huyo mama huyo.
That mother.
Naja huko Mariakani.
I'm coming to Mariakani.
Jumapili ya juzi ya mwisho wa mwezi.
The other end month, Sunday, she truly came to the office.
Akaja kweli pale ofisini. Nani wewe? Akasema ni mimi yule.
Who are you? I'm that who called you.
Niombee mwanangu huyu.
Pray for me upon my child here.
Moyo umefura.
The heart is swollen.
Oh.
Okay?
Una amani kwamba Mungu ataweza? Yeye anaweza.
Do you have peace? God will work it out. Yes, I believe.
Haya, funga macho.
Now close your eyes.
Tukaomba.
We pray.
Mungu wa rehema ashushe rehema zake.
God of mercy, to descend his mercies.
Moyo uliofura, kwa maana huyu mdogo asiye na hatia.
A swollen heart to a very faultless child like this one.
Baba samehe, okoa.
God forgive and save.
Yesu Kristo okoa, samehe.
Jesus Christ, save and forgive.
Ukaponye kiumbe hiki kisicho na hatia hiki.
And heal this faultless creature here.
Kwa utukufu wa jina lako.
For the glory of thy name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kamwambia haya, enda.
I told her, you go then.
Enda kwa wataalamu hao wapime,
Go to the experts and examine more and prove your child has been healed.
uhakikishe mwanao amepona. Jana akapiga simu.
Yesterday she called.
Anasema Bwana asifiwe.
She says, praise God there.
Nawaambia asifiwe sana.
I tell them, praise God so much.
Ni nani wewe? Anasema mimi ni yule niliyekupigia simu, niliyekuja Jumapili ya mwisho wa mwezi juzi.
Who are you there? I'm that mother who called you and came unto you. End month Sunday. The other day,
Mwanangu alikuwa amefura moyo.
my child's heart was swollen.
Hivi nimeenda kwa wataalamu, hata wale wakubwa wamepima, wanasema mama, moyo wa mwanao umepona, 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 umepona moyo.
Right now, I've gone to the experts, even the senior experts. They've examined. They say, your child's heart is okay. The heart is healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wamepima.
She says they've examined.
Nikaenda tena kwa daktari mkubwa akapima, wanasema moyo wa mwanao kufura kumeondoka kwa jina la Yesu.
I went to the senior doctor, they examined. They said the heart, the swelling has gone away in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.